Duper striker wa muda wote kabisa kwenye mpira wetu wa Tanzania toka mwaka 1965 ligi kuu ilipoanza, ikiwa ligi ya Tanzania bara wakati ule. Kuna msimu ambao mshambuliaji aliwahi kutokea na akafunga magoli mengi kuliko mshambuliaji aliyesimama mbele yangu. Huyu si mwingine Chinga One Mohamed Hussein ambaye msimu mmoja alipiga goli 26. Wamekuja kina Abdalla Juma hapa goli 23, amekuja Meddie Kagere na ubora wake, amekuja Fiston Kalala Mayele na wengineo wote unaowajua na ambao wajui hawajawahi kufikia wala kuvunja rekodi ya gwiji huyu. Amekipiga kwenye klabu ya Yanga kwa muda mrefu, Simba kapita, Taifa Stars, lakini kule mkoani Mtwara pia amebonda sana. Kaka mkubwa, hongera sana na heshima yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Bwana, vijana wa sasa tunakosa vitu vingi kuvifahamu kwamba nyinyi mlicheza mpira. Mohamed Hussein, leo tumeshuhudia tukio kubwa sana la nyinyi maveterani kukuta ligi inarudi ya maveterani, ligi inaanza ya maveterani. Hii taarifa kwako ni njema kwa kiwango gani?
Mimi nasema kwanza ni jambo la kushukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi napenda kutoa shukrani kwa watu wote walioandaa huu mchakato mpaka leo tumekuja kuzindua hapa. Ni faraja kubwa kwa Watanzania kuwaona tena maregent wanaenda kupambana tena kwenye ligi yetu hii ya veteran. Vitu ambavyo walivikosa basi sasa hivi wataviona tena. Na ikiwezekana kama nitacheza na Mwenyezi Mungu akinipa afya bora, basi nitarejea tena kuwa mfungaji bora kwenye haya mashindano.
Huku pia unaendeleza mambo yako?
Kama kawaida. Yeah.
Na huku utafinyia wapi? Utakuwa kwa Yanga veterani au utarudi nyumbani?
Hapana, mimi sasa hivi ni Yanga veteran. Yeah.
Kwa hiyo bwana, tutakwenda kumshuhudia Mohamed Hussein Chinga One kwa sisi ambao tukumuona, tutamuona upya.
Yeah, mtaniona upya na tutaanza tena upya. Yaani ni kikubwa vijana wa sasa hivi ambao wanacheza waje kwa wingi, tukiwa tunacheza waone jinsi gani sisi tulivyokuwa tunapambana kuipambania brandi kama ya Yanga. Yeah.
Nataka uniambie katika simulizi zako za historia ni mabeki gani ulikuwa ukutana nao unaona leo ngoma nagwa, au ulikuwa yoyote unalalia na unaweka?
Hapana, mabeki walikuwepo, mabeki wazuri. Mimi nilivyokuwa napambana au tunacheza kulikuwa kina Fikiri Magoso, kina Bakari Tutu, unaona kabisa hawa kweli mabeki hawa si mchezo. Kuwapita unatakiwa ufanye kazi ya ziada. Na kweli lakini mimi nilikuwa nawapita nafunga, na wao wanakuja kweli kwa ukali, lakini mpira ni mchezo wa ushirikiano, jinsi gani tulivyokuwa nashirikiana na wenzangu, akinipa pasi na mimi najua jinsi gani hapa nimejiposition, nikipata mpira mimi niufanyie kazi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, tuliingia kwenye ligi kwenye mapambano makubwa sana mpaka anakuwa mfungaji bora si mchezo.
Msimu wa goli 26 hukurudia hata wewe mwenyewe. Pamoja na ufundi wako wote, ulipiga goli 26 kurudia tena. Ulikuwa ni msimu namna gani ule? Nini ilikuwa siri ya kupiga goli 26?
Kwanza sisi wenyewe kama wachezaji tulikuwa tunaambiana, yani kama uchezi vizuri wachezaji kabisa watu wazima wanakuja wanakuambia, bwana wewe sasa hivi unazingua, uchezi vizuri. Kwa nini? Una mazoezi, ufanyi mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo pale wewe unajijua kabisa kweli performance yangu mimi imeshuka, kwa hiyo lazima nifanye mazoezi ya ziada. Umeona? Na mazoezi ya ziada mimi usiku tuko pale kempu pale Kigamboni. Wenzangu labda wanafanya mazoezi ya jioni, tukimaliza usiku mimi naingia mazoezi yangu bichi mwenyewe. Napiga mazoezi yangu bichi, nikirudi yule kocha alikuwa Minziro yule. Minziro anasema, "Nyie mnasema huyu anawaroga nini? Ona vitu anavyovifanya hivi."